Katika kuelekea miaka miwili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo amefanya mengi makubwa kwa taifa kiujumla. Lakini na sisi kama wilaya ya Rorya, Mheshimiwa Rais amefanya mengi katika sekta mbalimbali. Amefanya makubwa katika sekta ya elimu, amefanya mengi katika sekta ya afya, miundombinu, maji, barabara, na hivi tunavyozungumza ameendelea kuwa sehemu kubwa sana ya kutatua changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinaikabili wilaya yetu ya Rorya. Na sisi namna pekee ya kuadhimisha na kumshukuru Mheshimiwa Rais, tumeona kuna haja ya kufanya jambo ambalo litaonyesha shukrani ya wananchi kwake na serikali ambayo sisi kama wasaidizi wake tunaendelea kusimamia. Kwa hiyo tunatangaza na tunatamka rasmi kwamba tarehe 1 mwezi wa 3 2023, kwa maana siku ya Jumatano, kuanzia saa 2:30 asubuhi kutakuwa na tukio kubwa, tukio la kihistoria la uzinduzi wa madaraja mawili, daraja la Wamaya pamoja na daraja la Mtomori. Vile vile na barabara ambayo uko nyuma kulikuwa ni changamoto sana kuweza kupitika kwa eneo hilo. Katika uzinduzi huu mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara, Meja General Suleiman Mungia Mzee.
Wengi walikuwa wakivuka hapa, kama si kupoteza maisha, basi ukifika inshallah ulikuwa ni lazima umshukuru Mwenyezi Mungu wakati wa kuvuka. Na hata wakati wa kurudi ilikuwa ni changamoto, kwa sababu ukishaemea mahitaji yako unafikiria namna ya kuvuka kwenye mto huu kwa kutumia mtumbwi, na haikuwa rafiki kabisa kwenye kuvukaji wake. Mheshimiwa Rais kwa kulitambua hilo 2021, hasa baada ya kuliomba sana ndani ya Bunge, aliona ni muhimu na yeye awiwe, akawiwa na kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa madaraja mawili yote, na sasa madaraja haya yamekamilika. Sisi kama wana Rorya tutakuwa wachoyo wa fadhila kujitokeza kwa wingi, kwanza kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutusaidia kupunguza vifo vya mama, watoto pamoja na wananchi waliokuwa wanavuka pale, moja. Lakini mbili, kuturahisishia mahusiano na mawasiliano kati ya tarafa zote tatu. Lakini jambo letu la tatu ni kuboresha na kuimarisha uchumi wa tarafa zote tatu sasa, kwa sababu mwingiliano wake utakuwa tena hauna pingamizi lolote. Wito wangu mimi.